Karibu kwenye channel yetu ya Swahili Computer Learning Center, huu ukiwa ni mwendelezo wa somo la Microsoft Excel. Leo katika somo letu hili la Microsoft Excel tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukatumia function. Function hasa if function au if decision. Tunazungumzia if function hapa, tunazungumzia decision making function, yani function ambayo inakwenda kufanya maamuzi, lakini maamuzi hayo yanategemeana zaidi na ile condition ambayo imewekwa, inategemeana na condition ambayo imewekwa, yani kwa maana ili kitu fulani kitokee, kitu fulani kiwe kimekwisha kutokea. Na pia hii if decision yenyewe ipo katika mfumo wa huu hapa kama unavyoonekana hapo chini. Itaanza if sawa sawa sawa, baada ya hapo kutakuwa kuna if, baada ya hapo tutafungua mabano, tutaandika jina la seli, baada ya hapo tutaandika condition na tutamalizia kwa kuandika ni kitu gani ambacho tunataka kitokee baada ya condition ambayo tumeiweka hapa kuwa imekubalika. Condition itakapokubalika, basi hiki hapa kitakachokiandika hapa kitatokea. Hivyo tu pamoja katika video hii tuone namna ya kutumia if function. Na kama unavyojionea hapa, tupo kwenye ukurasa mpya kabisa wa Microsoft Excel ambapo tutakwenda kuoneshana ni kwa namna gani tunaweza tukatumia if function. Na mwanzo kabisa tutaanza kwa mfano huu hapa mfupi. Nitaweza kuziandika namba hapa, labda 700, 500, 200, 400, 100, 900, nikaziita namba. Na hapa nikataka niseme tuseme kiwango. Sasa hapa kwenye kiwango nitakwenda kuandika if decision au if function, ambayo function hiyo itakwenda kutuambia ni namba ipi kubwa na namba ipi ni ndogo. Na ukubwa huo tutaweka kwamba namba kubwa kuliko 500 ziwe ni namba kubwa na namba ndogo kuliko 500 tuziite ndogo. Kwa hiyo tutakuwa na vitu viwili, tutakuwa na kubwa na ndogo. Sasa tuanze kwa namba kubwa, tuone tunaandika vipi. Hivyo nitaanza kwa alama ya sawasawa, baada ya hapo nitaandika if. Baada ya if nitafunga mabano, nitaandika jina la seli hii hapa ambayo ni F4, nitaiclick tu itaonekana namba F4. Baada ya hapo nitaandika condition, ambapo hapo kwenye condition nitaanza na alama ya kubwa kuliko, na baada ya hapo nitaweka alama ya sawasawa, nikiwa na maana ya kwamba endapo seli hii hapa, seli ya F7, F4, endapo itakuwa ni kubwa au sawasawa na 500, basi naweka alama ya mkato inionyeshe kitu kifuatacho, na kitu ambacho kitakwenda kuonekana kikiwakilisha namba kubwa kuliko 500 siku zote huwa kinakaa kwenye alama ya fungua semi na funga semi. Kwa hiyo nitaweka alama ya kufungua semi, nitaandika neno kubwa, Baada ya hapo nitafunga hiyo funga semi. Baada ya hapo nitafunga na mabano pia. Baada ya kufanya hivyo nitakwenda kubonyeza alama ya enter. Moja kwa moja kama unavyoona hapo kwenye sehemu ya kiwango imenionyesha kubwa, kwa maana 700 ni kubwa kuliko ngapi? 500. Nikishikilia hapa na kuscroll kuelekea chini, itakwenda kunipa kila namba kwamba je, ni kubwa kuliko 500 ama haijakidhi mahitaji hayo. Kama unavyoona 200, 400 na 100 ni namba ambazo ziko chini ya 500, na hapa imeonyesha false. Kwa nini zimeonyesha neno false?
Zimeonyesha neno false kwa sababu condition ambayo sisi tumeandika hapa kwenye hii hapa 700 inasema kwamba F4, yani seli hii hapa iwe kubwa au sawasawa na 500. Sasa hii zenyewe ni ndogo kuliko 500. Kwa hiyo zenyewe condition imekuwa false, imekuwa ni uongo. Kwa hiyo imeandika hapa uongo. Hizi ambazo zimeonyesha kubwa, condition imekuwa ni true, kwa maana ukweli, na ndio maana zimeonyesha kubwa. Sasa tunawezaje kuzifanya na hizi nazo zikaonesha neno lake au jibu lake kwa kutumia if statement? Tutakachokifanya hapa, tutakuja hapa juu, tutafuta hili bano moja na kuongeza condition nyingine. Ili uweze kuongeza condition nyingine, unaweka alama ya mkato. Baada hapo unaanza tena if. Baada ya kuandika neno if kama kawaida, tutafungua tena mabano. Baada ya kufungua mabano, tutakwenda kuandika jina la seli ile ile ambayo tuliandika pale mwanzoni, ambayo ni F4 kama unavyoona F4. Na sasa tunataka F4 iwe ni ndogo, iwe ni ndogo, iwe ni ndogo kuliko 500. Na baada ya kuandika hivyo, tutaweka alama ya mkato, tutafungua semi, tutaandika neno ndogo, na baada ya hapo tutafunga mabano. Sasa ikumbuke kwamba mabano haya tunayofunga hapa ni mabano haya hapa ambayo tumefungua hapa katika hii condition ya pili. Hivyo basi, kwa kuwa kuna condition ya kwanza ambayo nayo pia tuliandika hapa, itabidi nayo tufunge mabano yake hapa mwishoni. Hivyo mabano yatakuwa mawili, na baada ya hapo tutabonyeza alama ya enter. Baada ya kufanya hivyo, tutakuja kwenye kona hapa ya hii seli ya kwanza ambayo kwa kutumia seli hiyo tumeandika if decision statement, ambayo sasa tutakwenda kushikilia hapo kwenye kona na kupeleka chini moja kwa moja. Utakapoachia moja kwa moja utakuta kwamba namba kubwa kuliko 500 imeonyesha kubwa na namba ndogo kuliko 500 imeonyesha neno ndogo. Hii ni moja ya njia ambayo tunaweza tukaona namna gani if statement inatumika. Kama unavyoona hapa, hii ndio formula ambayo tumeandika kuweza kutumia if decision. Zaidi ya hapo, twende tukaangalie mfano mwingine ambapo tutakwenda kuangalia faida. Tutakwenda kuangalia faida. Tuchukulie mfano hapa, tuna huu ni wastani wa mauzo katika kila bidhaa kama unavyoona hapa products. Kwa hiyo mauzo yake, wastani wa mauzo yake katika wiki nzima ni huu hapa. Na kama unavyojua siku zote zao ambalo unaliuza kwa wingi au wastani wa mauzo yake ni mkubwa, maana yake zao hilo litakuletea faida kubwa. Yani hata kwa mfano katika biashara, muuzaji ile biashara au bidhaa ambayo anaiuza kwa kasi ndio inamuingizia faida kwa kasi. Kwa hiyo tunaamini kwamba bidhaa ambayo ina uzwa kwa kasi italeta faida kubwa. Kwa hiyo hapa tutumie sehemu hii tuandike profit, ikimaanisha faida. Na kama unavyoona hapa, siku zote faida ziko za aina mbili, kuna faida kubwa na faida ya kati, kuna normal profit na super profit. Kwa hiyo hapa nitatumia maneno mawili, nitatumia neno super na neno normal, na nitafanya kwamba kwa bidhaa yoyote ambayo mauzo yake yako zaidi ya 10,000 kwa wiki nitaita super, na kwa bidhaa ambayo mauzo yake yako chini ya 10,000 kwa wiki nitaita normal. Hivyo tuone jinsi tutakavyoandika if function. Tutaanza na sawasawa kama kawaida. Baada hapo tutasema if, tutafungua mabano, tutaandika jina la seli hii hapa ambayo ni L5 kama unaona hapo. Baada ya hapo tutasema endapo L5 itakuwa ni ndogo kuliko 10,000, basi ituoneshe nini? Ituoneshe kwamba hiyo ni normal. Baada hapo tutafunga semi, na baada hapo kwa kuwa tutaongeza condition nyingine, tutaweka alama ya mkato, tutaanza tena if, tutafungua mabano, Tutaandika jina la ile seli ambayo ni L5. Baada ya hapo tutakwenda kuandika alama kubwa ya kuonyesha kubwa kuliko, lakini si kubwa kuliko tu, kubwa kuliko au sawa sawa. Tutaweka alama sawa sawa, na baada ya hapo tutaandika 10,000. 10,000. Baada ya hapo tutasema kwamba kama endapo itakuwa ni zaidi ya 10,000 basi ituoneshe neno super. Na baada ya hapo tutafunga mabano, tukizingatia kwamba tumeandika condition mbili, kwa hiyo tutafunga mabano mawili kama inavyoonekana hapo. Na baada ya kufanya hayo yote tutabonyeza alama ya enter. Moja kwa moja utapata kuona katika hii sehemu ya kwanza kabisa hapa tayari imetuonyesha super, kwa maana ya kwamba hii huu wastani uliokuwepo hapa ni zaidi ya 10,000. Kwa hiyo maana yake kwamba huu unatupa super profit, unatupa super profit kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo tutakapokuja hapa kwenye super, tukashikilia hii seli hapa kwenye kona hapa kwenye jumlisha hii ndogo ndogo, tukapeleka chini kabisa hapa, basi itakwenda kutupa kila bidhaa na kwamba inatupa super profit, profit kubwa au profit ndogo. Na kama unavyoona hivi ndio namna ambavyo tunatumia hii if decision. Pia kwa kumalizia hapa nitafanya mabadiliko kidogo kwenye haya majina kwenye normal na super ili tuweze kuona ni kwa namna gani pia hii if statement ipo na uwezo mkubwa. Kwa mfano hapa kwenye normal nitabadilisha, nitasema nitakwenda kutumia maneno ya Kiswahili. Kwa hiyo hapo kwenye normal nitaandika faida ndogo, na hapa kwenye super nitatumia neno la Kiswahili, nitaandika faida kubwa. Faida kubwa. Kama unavyoona hapa nimeweza kubadilisha hii majina au maneno ambayo ninataka yatokee katika hii condition yangu, hii if condition yangu. Baada ya hapo nitakuja hapa kwenye alama hii ya tiki, nitabonyeza hiyo tiki. Baada ya hapo utaona kwamba ile seli ya kwanza kabisa imeonyesha faida kubwa, imeonyesha faida kubwa. Hivyo basi nitakuja tena kwenye kona hapa na kushikilia hapo kwenye kona, nitapeleka mpaka chini moja kwa moja. Sasa nipata kuona bidhaa ambazo zinanipa faida kubwa na bidhaa ambazo zinanipa faida ndogo. Hii ni namna ya kuweza kutumia if condition au if function katika Microsoft Excel. Je, unafikiria nini kuhusiana na if function? Tupe maoni yako katika eneo la kucomment hapo chini. Lakini kama umepata changamoto yoyote katika uandishi wa if statement au if condition au if function, basi moja kwa moja weka comment yako hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kufuata masomo yetu yanayoendelea hapa hapa kwenye Swahili Computer Learning Center.